Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Jamani, nimetoka kuletea story kuwa hii familia yote, yani Harmonize, Konde Boy Mjeshi, Kajala Masanja, Paula mtoto wao, wako zao huko South Africa wanakula bata la nguvu kweli kweli. Nimetoka pia kukuletea story kuwa Harmonize ameweza kumpatia zawadi ya kiatu mtoto wake ambaye ni Paula. Na Paula ameweza kumshukuru kweli kweli kupitia akaunti yake Instagram kwamba thank you Pops, kwa kuweza kupewa zawadi hiyo ya kiatu. Kajala Masanja bwana ameweza pia hapa kuposti picha akiwa huko South Africa. Hapa ni Sandton City Square huko South Africa, picha kali safi ya kwenda kabisa. Na kuja na kusema kwamba kuwa mjinga, lakini popote utakapopenda basi make sure upendo ambao unaotoa unapewa na wewe pia. Hapa Harmonize akaja akasema one and only, wewe ni wa kwangu mmoja tu wa pekee. Wema Sepetu akaja akasema bold underline. Alafu hapa mwingine pia akaja akasema, akaja akamwambia Wema Sepetu kwamba wewe na Domo mna kapo mbovu Tanzania nzima, sijaona bora hata ya Konde Boy, kapo tulivu imeshiba ya moto. Hapa ni watu tofauti tofauti wameweza kuweka komenti zao kuhusiana na hicho ambacho Kajala Masanja akaweza kukiposti. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, kuna picha nyingine ambazo akaweza pia kuposti. Hapa ni Sandton Gauteng huko South Africa. Hapa pia kuna hizi picha mbili ambazo Kajala kaweza kuziposti akiwa na Harmonize. Picha yenye muonekano mzuri kabisa, safi. Hapa nakuja na kusema kwamba we were made for each other, kwamba bwana sisi tuliumbwa kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya kila mmoja, sio kwamba kila mmoja na umuhimu kwa mwenzake. Huyu akaja akasema kujifunua huko kwio. Kwa watu wanamwambia Kajala Masanja kujifunua funua sana akome bwana, kwa sababu kwamba mpaka kitovu kinaonekana ndo anapendeza. Mpaka kitovu kionekane ndo anapendeza. Huyu akaja akasema kazeeka tumbo haoni hata aibu, hayo mambo amwachie mtoto wake bwana. Mwingine akaja akasema katika ndoa haitofika Januari ni hii. Hapa mwingine akaja akasema wewe ni wivu tu unakusumbua wewe, utaishia kujiuza mpaka kufa. Anasema wenzako wanakula maisha mambele huko, wewe unakula vumbi tu huku Tanzania. Sasa kwamba pisi ya Konde malolumodo wetu jamani. Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku yupo live anawasema jamani upo nyonyo. Mwingine akaja akasema levels. So hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kuweka. Lakini pia kupitia kwenye akaunti huku kwenye Insta story ya Kajala Masanja utakuta pia kuna video hii ya Fire. Wanakuambia huko pia wanashoot video. Huko South Africa hawajaenda tu kula bata bali na kazi pia. Ni mwendo wa kazi mpaka Harmonize achanganyikiwe. Meneja mpya yuko moto hatari. Hataki kuendekeza mapenzi kabisa kama ambavyo watu walikuwa wanasema. Kwa hapa Harmonize ndo hivyo yuko anashoot video ya Fire ambayo huu ni wimbo ambao ni wa Mr. Bo. Harmonize kashirikishwa. Kana chupa itakuwa ni kali sana hii. Mazingira fulani hivi amazing. Gari fulani hivi safi. Warembo kama wote. Harmonize anapiga fegi kama hana akili nzuri. Humu ndani ni kikozi mwendo wa haya bwana. Hatari kweli kweli. Nakwambia ni moto. Lakini pia ukiachana mbali na hivyo, kuna video nyingine akaweza kuposti hapa akiwa anapata makuli. Yeah. Lakini pia kuna hii tena video hapa.
Tumeongea nini?
Nachokumbuka nimekwambia nakupenda, umeniambia unanipenda pia. Umeniambia Rajabu, nitakupenda leo kesho.
Tumeongea nini?
Nachokumbuka nimekwambia nakupenda, umeniambia unanipenda pia. Umeniambia Rajabu, nakupenda leo kesho.
Tumeongea nini?
Nachokumbuka nimekwambia nakupenda, umeniambia unanipenda pia. Umeniambia Rajabu, nakupenda leo kesho.
Jamani, hizi ni video ambazo hazina sauti, msije mkasema nimemute sauti. Alafu pia akasema kwamba it's about who stays not who promised. Hizo ni baadhi ya picha pamoja na video ambazo Kajala Masanja akaweza kuziweka kwenye akaunti yake. Tupite kwa Harmonize hapa tuweze kuona ni kitu gani ambacho pia kinaendelea huko kwake. Kwenye Insta story hapo ukipita hapa Harmonize utakuta
Moyoni na kuchukulia mbali,
huyu ni Abigail Chams, naye pia yuko huko South Africa, Johannesburg.
siku kifariki zinaanza shida.
Inaonekana pia labda wako anashoot pia video.
Yes, now I'm going to another level.
Kwa sababu Harmonize alirelease nyimbo mbili
Sitatumia namba wa
ambapo anasema ukinipenda Mungu inatosha,
kuvuza level. Sihitaji Mwijaku
hahitaji Mwijaku wala Baba Levo,
na Baba Levo ni akinipenda Mungu.
akinipenda Mungu inatosha,
Yes, ninapenda marafiki
napenda marafiki.
wanaokuwepo wakati wa
Haya bwana jamani, hizo ni video ambazo Harmonize pia akaweza kuzipost.
Nipanda hisia na nilipochuchu
Moyo ukasema wameloa.
mkono wa kushoto kwenye gia.
Alafu akasema kama una marafiki zako na hamjacheza umeloa, unaweza kuta mmoja wenu mchawi na hamujui tu. Haya bwana. So hapa Harmonize pia akaja akamjibu Paula kwa kumwambia kwamba always pops, baada ya Paula kuwa amepewa kiatu na akamshukuru babake kwa zawadi hiyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.